Ya ule mpira ambavyo alikuwa ameupiga, ambaye nadhani alikuwa nani ambaye alipiga ile pasi kabla ya Chama kwenda kuscore.
Ana Ana.
Ukiangalia ambapo walikuwa wamekaa wale walinzi, mimi kwangu na kwenda kuiona kama ile pale ilikuwa ni deflection. Na kama ilikuwa ni deflection, maana yake Meddie Kagere Sakho ya kwamba yule mpira ilikuwa ni deflection.
Ule mpira kwanza umepigwa na Sakho kule nyuma. Yeah.
Kama deflection, Meddie Kagere alikuwa yupo kwenye eneo la faida, yuko kwenye eneo na akaenda akahusika kwenye mchezo.
Wakati alikuwa tayari yuko kwenye offside. Alikuwa of course kwenye offside position.
Kwa hiyo kama kwa tafsiri ya deflection it was clear offside. Lakini kama unaniambia kwamba ilikuwa ni amekwenda kucheza, alidhamiria kwenda kuokoa mpira ukamgusa, iko ni kitu kingine.
Huu mpira ndio ambao mpira ndio ambao tunauangalia.
Yeah.
Tuangalie huu mpira ambao unakuja hapa.
Huu hapo.
Kwa sababu the end of the day tutaongea na itarudi kwa hali pale kwenye tafsiri.
Yeah. Yeah.
Mwamuzi yeye alikuwa kati, angalia eneo alikuwepo mwamuzi.
Anapiga mpira sawa.
Na angalia eneo ambalo tukio limetokea.
Sawa, yeah. Ehe.
Huo mpira unapigwa na Sakho. Ngoja uachie mpira. Angalia mchezaji ambaye yuko pale na Mugalu.
Ingia uachie.
Yuko na Mugalu huyo hapo ya ndo baadaye akamgusa Meddie Kagere akahusika kwenye mchezo.
Huyu hapa. Nafikiri pia na kamera ya nyuma goli itaweza kuonyesha, lakini dhamira yake ilikuwa ni kuzuia ule mpira usipite kwenda pale.
Yeah. Kuzuia.
Kwa ukiangalia tu pale.
Kwa hiyo aliucheza mpira.
Yeah.
Kama mpira aliucheza, maana yake sheria inakuwa ina apply.
Na ndio maana tunasema kwamba sisi tunaweza tukawa
Ila kama ilikuwa ni deflection, inakuwa ni offside.
wewe tafsiri yako ni nini katika hii?
Ndio maana nikasemaje?
Yaani nataka nikuachie wawili.
Yaani mimi shida napata sehemu moja. Yaani ukiangalia kisheria, tumezungumza hapa kwamba kama beki akipiga back pass, mtu akiwa golini maana yake ananufaika na ule mpira. Au kama mchezaji akituliza mpira na akaucheza. Maana kuna kucheza mpira na kuna mpira kugusa. Kwa hiyo kama beki ameucheza mpira,
Wewe Salamba, twende kwa mara moja. Maana mko wawili. Wewe umeona nini? Na kwa tafsiri yako ulichoona, unadhani kile ni nini? Kwa tafsiri yako wewe.
mimi nikiangalia kwa tafsiri yangu naona ile ilikuwa ni deflection. Mpira umempiga mchezaji mwenye safu ya ulinzi na ukafika nyuma.